Yeye amekuwa champion, yeye ndo project lead. Kwa Kiswahili ni nini?
Mratibu wa mradi.
Aha, mratibu wa mradi.
Fikiri.
Unafikiri hauna uhakika?
Ya, sina hakika sana.
Ilitakiwa tumwalike Joram hapa tuambie Urumbi, sio?
Basi wakati mwingine kuelekea tarehe 8
Sawa sawa, yeye ndo amekuwa mratibu wa mradi wa Rising Woman. Salome, tuambie, mtu akisikia Rising Woman aelewe nini?
aelewe moja kwa moja ni
Unaweza ukatumia mic hii nahisi kama
bila shaka aelewe moja kwa moja ni initiative ya kampuni ya Mwananchi Communications inayolenga kutambua mchango wa mwanamke katika nyanja mbalimbali, lakini si kutambua tu, pia kuwa inspire wanawake wengine ambao wanatamani siku moja wawe viongozi wa aina fulani, wawe wafanye impact ya namna fulani kwenye jamii. Kwa hiyo The Citizen Rising Woman Initiative ni initiative ambayo mtu akiisikia ajue sasa ni wakati wa kucelebrate mafanikio ya wanawake, lakini pia kupata fursa ya wanawake kuongea stories zao na kuinspire wanawake wengine
ni miaka 5 sasa, nusu muongo tangu Rising Woman imeanza, na wewe umekuwa champion naweza kusema.
kabisa.
Mimi nilikuwa natazama status zako tangu unaanza, mmeanza kuandika mpaka sasa hivi mnatoa tuzo, sasa hivi tunaona kimekuwa kitu kikubwa sana. Wazo lilitoka wapi?
Bwana, hili wazo lilitoka boardroom, yani kama mimi na wewe tumekaa tunapiga story hivi.
We.
Yes. Then likajadiliwa, likatengenezewa nyama, minyama wakaongeza kwenye mifupa, ikawa kitu ambacho ni steak iliyonona.
Aha. Kwa Crown tumeongeza mapigo ya moyo.
Mpaka sasa kabisa. Bila shaka. Yep.
Kwa hiyo na baada ya wazo natamani kusikia hiyo story, kwa sababu nyinyi nikisoma story zenu mnaelezea mwanamke amepitia changamoto gani, amewezaje kufika pale. Wazo lilianzia boardroom. Baada ya hapo ikawaje? Najua kuna back and forth. Unajua kwenye kutengeneza idea hasa za ubunifu itakuwa wewe bwana wazo baya, tukikaa newsroom sisi ndo tunajua siri zetu. Wewe hicho ulichosema sio. Lakini watu wakija huku hawa majamaa ma genius hawajui fukuto la uko ndani.
Vichwa.
Kwa natamani leo utuambie fukuto lilikuwaje, vuta ni kuvute.
My friend Fukuto si haba. Ngoma nzito. Nakumbuka kabisa sisi tunaishi kwa slogan pia ya kufanya kazi kama timu. Bila timu hakuna mwananchi. Kwa hiyo product mnazoziona za mwisho kabisa ni kila mfanyakazi ana mkono wake kwenye kila idara. Kwa sababu siwezi kupata content kama mtu wa sokoni hajakwenda kuuza idea ikanunuliwa. Kwa hiyo lazima kukaa idara zote na kugawana majukumu kulingana na inavyotakiwa. Kusigana kupo kama kawaida, machozi pia yanahusika kwa zile siku za mwanzo, lakini kama tunavyosema lengo la kuempower, sasa hivi ninaona kuna mabadiliko makubwa sana.
Salome, niambie, Rising Woman imewahi kukuliza?
Yes, imewahi kuniliza.
Mpoki ameshika kichwa pale, anashikilia roho. Utatoa siri za ndani sasa, sio?
Hapana, ni pia ni kwa lengo la kuinspire. Kulia ni sehemu, kuna aina mbili, kulia kwa furaha, lakini kuna kulia kwa huzuni au kwa uchungu, lakini pia machozi yanakuja na kujifunza.
Wewe ulilia kwa nini?
Vyote.
Aha.
Yes, lakini machozi ambayo nayashukuru zaidi ni yale ya kupata changamoto kwamba okay, hiki ni kitu kipya naanza, siwezi kuishia njiani, lazima kifanikiwe, lazima kitoboe. Utalia, utanawa uso wako, na baada ya hapo utakwenda mbele ya kamera, utaendelea kupiga simu, kufanya appointment na watu mpaka mambo yafanikiwe. Sasa hivi sio stories za miaka 5 iliyopita. Naamini nimekuwa mtu mwingine mpya kabisa, na fursa ambazo nimezipata mimi kama mwandishi wa habari nyingi zimetokana na The Citizen Rising Woman Initiative. Kwa hiyo naushukuru sana uongozi wa kampuni kwa kuniamini, lakini pia kwa kunifungulia milango mingine kama mwandishi wa habari na kuendelea kutangaza jina langu, lakini pia kupeperusha vema bendera ya kampuni.
Lilikuwa swali langu linalofuata kwamba miaka 5 si mchezo.
Bila shaka.
Najua project za wanawake zinavyokwenda. Mimi nimekuwa mwalimu wako mara kadhaa na nilipenda usikivu wako kusema kweli. Najua umeniambia kwamba sasa hivi unafurahi, unajivunia na namna ambavyo project hii imekubadilisha. Nataka kusikia kutoka pande zote, imekubadilisha wewe binafsi, lakini MCL, mmepata nini kutokana na hii program? Manake kukaa miaka 5 mwezi tu kwa mnafanya kwamba pangu pakavu, lazima kuwa na mchuzi, sio?
Mchuzi upo. Mchuzi kama hizo fursa anazosema zinakuja na mchuzi. Lakini pia kwa namna tumevyokuwa tukitazama mambo kwa upande wa wanawake na ushiriki katika shughuli mbalimbali za kuboresha content au katika idara zingine. Sasa hivi kila mwaka tunapoelekea kusherehekea siku ya mwanamke duniani, kampuni ya Mwananchi zile siku ya tarehe 6 kuamkia tarehe 7, uzalishaji wote kuanzia kwa mkurugenzi kuja mpaka kwa watu wa masoko na idara zingine mpaka editorial, hizo operations zote huwa zinafanywa na wanawake.
Wow.
Yes, mbali na hapo kuna initiative ambazo tunafanya, pengine leo tutakwenda kutembelea labda hospitali, tutakwenda gerezani. Hivyo ni vitu ambavyo vinatuempower sisi kama wanawake. Lakini kuna zile fursa za kukutana pamoja na kusherehekea.
Ndio.
Mara nyingi tumezoea tukitoka kazini tunabeba pochi tunakwenda nyumbani. Lakini wakati wa msimu kama huu huwa pia tunapata fursa za kukaa pamoja, kukunywa wine pamoja, kuongea na kucheka. Kwa hiyo si kwa upande wa mimi binafsi, lakini maboresho nayaona mengi hata kwa upande wa kampuni nzima kwa ujumla.
Jana nilikuwa naongea na Victor nikamwambia ingekuwa amri yangu ningerudisha mwaka jana iwe mwaka huu, kwa sababu namba 5 ni kama namba fulani ambayo ni remarkable, unajua.
Yes.
Lakini mwaka jana mlipata bahati kubwa sana ya kupata mgeni rasmi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kabisa, kabisa.
Ningetamani sana kama siku zingekuwa zinarudi nyuma, basi mwaka jana mngekuwa mnatimiza miaka 5. Lakini najua nyie hamuishiwi, kama Crown nyumbani hakukosekani vitu.
Asante.
Niambie utofauti wa Rising Woman ya mwaka huu ambayo ndo kwanza mnatimiza nusu karne.
Sawa. Utofauti wa mwaka huu tutakuja na kitu kinaitwa magazines. Ni kwamba hatutakuwa tunafanya zile daily profiles. Kwa miaka ya nyuma kama alivyosema tangulia kusema mkurugenzi, zaidi ya simulizi 250 tumeweza kuzichapisha. Sasa hivi zitakuwa zinawekwa kwa siku moja, zinakuwa 5. Tutaendelea kuchagua kwa sekta, kama ni afya, kama ni elimu, kama ni sekta ya madini, usafirishaji, lakini zitakuwa zinatoka 5 kwa mara moja. Kwa hiyo you can imagine the excitement ya kuwa kwenye magazine na wanawake ambao ni sekta moja mnafanana. Kwa hiyo utofauti mkubwa sana kwa mwaka huu ni huo kuwa na magazine.